Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku adhim kwetu, ni siku Waislamu wamebahatika kumaliza masiku machache yanayohesabika, si kwa ujanja wao, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa rehema zake ametuchunga chunga, hatimaye tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa salama. Ni matumaini yangu watoto wema ni wale wanaokumbuka wazazi wao waliotangulia mbele ya haki na ndugu zao waliotangulia mbele ya haki na mashehe zao na kadhalika, kwa kuwaombea Mwenyezi Mungu awafanyie tahfifu na adhabu ya kabri. Hili ni jambo muhimu sana kwa mtu anayejitambua, lakini lazima tutafakari kwa kina. Sisi tuliobahatika kuwepo duniani kwa sasa, si kwa ujanja wetu hata kidogo, ni kwa rehema zake ametujalia afya njema, kwa rehema zake ametuwezesha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa rehema zake ametuwezesha kuwafanya yale yote mema katika mwezi wa Ramadhani, na hatimaye tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni matumaini yangu tutaendeleza yale mema tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tutayadumisha nje ya mwezi wa Ramadhani. Masiku machache yanayohesabika tulikuwa waadilifu, tumeweza kuyafanya mambo ya maana kwa faida yetu ya dunia, kwa faida yetu ya kesho akhera. Itapendeza zaidi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia kesho na siku zinazoendelea, kuendelea kuwa watu wa huruma, kuendelea kuwa watu wasikivu, tutaendelea kuwa watu wenye kufanya mema, yale yote mema yanayotakiwa tufanye kwa amri ya Mwenyezi Mungu tutayafanya. Ni matumaini yangu tutayakataa yale yote mabaya Mungu aliyotaka tusiyafanye, tutayaacha. Hili ni jambo muhimu sana, naamini Waislamu wamepita katika masiku machache yanayohesabika wakisikia maneno tofauti tofauti kutoka kwa wanavyuoni ya kuwajenga kiroho, kuweza kuacha mabaya na kupokea mema na kudumu nayo mema kwa faida yetu, si kwa faida ya mtu mwingine. Mtu mjanja ni yule anayejitambua na kutambua mazuri akayafanya na kutambua mabaya akayaacha. Huyu ndio mtu mjanja. Mtu asiyekuwa mjanja ni yule asiyotambua mema akaendelea kudumu na tabia za ajabu na mambo ya ajabu ambayo hayatomletea faida katika dunia na hayatomletea faida katika akhera yake. Ni vizuri ukafanya unachojua na ukajua unachofanya kwa faida yako na kwa faida ya jamii yako inayokuzunguka. Nimependa kutoa ujumbe mfupi wa sikukuu ya Idi. Ujumbe wangu kama T.R.Msigwa, mvumbuzi wa dawa ya 4A9 na muasisi wa dawa ya 4A9. Ujumbe wangu wa leo ni wasihi Waislamu wenzangu, ni wasihi Waislamu wenzangu, miji yetu ilikuwa mitulivu kutokana na unyenyekevu wetu, kutokana na umakini wetu, kutokana na kuacha yale yote mabaya na kudumu na mambo mema. Ramadhani imekwisha. Mungu ni yule yule. Hakuna Mungu wa Ramadhani wala Mungu wa nje ya Ramadhani. Ujumbe wangu kwa Waislamu wenzangu, tudumishe yale mema yanayotakiwa kufanywa Tuendelee kuyafanya, tuendelee kuionyesha dunia kuwa njia bora ni Uislamu. Uislamu ni utaratibu wa maisha uliokuwa bora zaidi na unatakiwa kufuatwa na mtu yoyote yule ambaye si Muislamu, kutokana na kiigizo chema na mambo mema makini yanayofanywa na watu waliostaarabika. Mtu aliyostaarabika ni yule mwenye kujitambua na kuacha mambo mabaya na kufanya mambo mema. Kwa ujumbe wangu kwa Waislamu, mantiki yake tuwe makini, tujue tunachofanya na tufanye tunachojua. Hizi ndio salamu zangu zaidi kwa Waislamu wenzangu na sio kwa Waislamu wenzangu, katika marafiki zangu na jamaa zangu na ndugu zangu ambao wananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. T.R.Msigwa, Mungu kanijalia nimemaliza mwezi mtukufu Ramadhani. Mtukufu Ramadhani si kwa ujanja wangu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zetu wengi walitaka wafunge, hawakubahatika kufunga. Wengine walitaka wamalize, hawakubahatika kumaliza. Sisi tuliobahatika kumaliza mwezi mtukufu Ramadhani tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati, na si ujanja wetu, ni rehema yake Mwenyezi Mungu. Kwa kulijua hilo, tunatakiwa tuwe makini sana nje ya Ramadhani kuendeleza yale yote mema tunayotakiwa kuyafanya. Mimi kama T.R.Msigwa, hizo ndio salamu zangu zaidi ya mwaka huu. Narudia tena kwa ndugu zangu, jamaa zangu, marafiki zangu na wale wote wanaonifuatilia katika mitandao. Nafuatiliwa na watu wengi sana, Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini wananifuatilia sana kutokana na yale niliyofanya. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mwezi mtukufu salamu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa nafanya kazi kwa muda mchache sana, nilikuwa nahojiana na watu kwa muda mchache sana, takriban kuanzia saa 5:30 hadi saa 7 na kuanzia saa 8 hadi saa 9. Muda mwingi yote niliutumia kufanya mambo yangu binafsi ambayo yanaweza kanisaidia katika dunia yangu, yakanisaidia katika akhera yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa kwa yote niliyoyafanya. Namuomba Mwenyezi Mungu anipokelee na awapokelee Waislamu wote duniani kwa yale waliyofanya mema. Baada ya hapo T.R.Msigwa atarudi kwenye utaratibu wake wa kizamani. Atakuwa anaonana na wadau wake na watu na kupokea taarifa tofauti tofauti kuanzia saa 1:30 hadi saa 1:30 jioni. Lakini nikualike siku ya Alhamis nitakutana na vyombo vya habari kueleza tulipofika, tulipotoka na tulipofika. Kwa 90% tumefanikiwa sana katika tafiti tunaoifanya. Leo nimeweza kuona kumaliza kiwango kile cha virus kwa muda wa mwezi mmoja, tukampa mtu period ya miezi 3 bado ikawa ni negative, tukampa mtu miezi 4 bado ikawa ni negative. Ni mafanikio makubwa sana. Wenzetu hawakupata bahati hiyo, na hawa tuliowafanikisha hapo walikuwa katika mazingira sio rafiki ya maisha wanaoishi, katika mazingira sio rafiki kwa vidonge walivyokuwa wanatumia katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo nimeamua kuyasema haya kwa niaba ya kueleza sasa tunakwenda kuonesha tulipofika, na baada ya hapo waratibu wa T.R.Msigwa wataandaa utaratibu huo na kupanga ziara ambazo T.R.Msigwa sasa kwa uwezo wa Mungu anatarajia kuendea. Watu wa habari wanashughulikia hilo. Timu ya TR4 Media ambayo inakamilisha taratibu za inayopanga mipango ya T.R.Msigwa kwa masuala ya habari. Muda si mrefu nafikiri wanaweza wakatoa ratiba hiyo, na baada ya hapo T.R.Msigwa ataanza ziara yake katika mikoa ataopangiwa na kazi yake. Hii ni nukta moja nimependa. Nukta ya pili. Nukta ya kwanza ilikuwa ni salamu zangu zaidi. Nukta ya pili ni kazi zangu binafsi. Nukta ya tatu, ningependa kualika wanagungu wote popote walipo duniani. Wakubwa wetu wameanzisha, wanadumisha taasisi yetu ya watu wa Gungu. Kwa hiyo salamu zangu hizi popote pale duniani zinapokwenda, popote alipo mtu wa Gungu ana kila sababu ya kuwasiliana. Tutajaribu kutoa namba ya katibu wetu ili kuweza kuwasiliana na katibu wetu ili aweze kupewa taratibu za kujiunga kwenye kikundi cha watu wa Gungu ili tuweze kufanya harakati za mapinduzi ya kiuchumi na kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Kigoma na wanagungu waweze kupata mabadiliko. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Na hili nimelisema, mimi sio mtu wa habari wa taasisi yetu, nimelisema kwa sababu clip yangu inakwenda mbali duniani. Nimeona nitoe salamu zangu hizi duniani kuwa tuna taasisi ya watu wa Gungu, umoja wa Gungu, familia ya Gungu ina malengo mapana sana, makubwa sana, na tuko katika michakato mingi ya kuweza kuleta tija. Kwa hiyo nimeona nidokeze hili ambalo mimi sio rasmi wa kulizungumzia kwa sababu kuna mtu wa habari, naamini atanisamehe kwa kutoa ujumbe huu, lakini dhamira ni kutaka kuonesha namna gani tunapeleka message hii kwenye kona zote duniani ili tuweze kupata tija ya kutosha, kuwakumbusha watu waliokuwa South Africa, kuwakumbusha watu waliokuwa Marekani na mataifa mengine ya Ulaya, mataifa ya Kiarabu na mataifa ya Afrika wanaofuatilia. Kwa mfano leo nimewasiliana na binti kutoka Abu Dhabi, anasema mimi niko Abu Dhabi lakini nakufuatilia sana. Kwa hiyo naamini kuna wanagungu wako kwenye kila kona katika dunia hii. Kwa hiyo limradi nafuatiliwa sana kwenye vyombo vya habari kutokana na kazi ninayofanya, nimeona nitume message fupi hii, nitawasiliana na katibu wangu aridhie namba yake au namba ya grupu hilo ili iweze tuisambaze duniani ili tuweze kuongeza watu kwenye taasisi yetu au taarifa kwenye taasisi yetu. Naamini michakato ya Facebook, michakato ya mitandao ya kijamii wakubwa wanaendelea nao ili kuweza kuiweka wazi, ili kufanya kinachozungumzwa na wanagungu kiweze kuenea duniani kote kwa haraka, na wanagungu waweze kuchangia mawazo yao, fikira yao, namna gani wanaendeleza kule kwetu Kigoma na kupanua wigo. Lakini nzuri zaidi kuandaa utaratibu utakuwa unaandaliwa, naamini kamati ya uchumi, bahati nzuri na mimi niko huko, tutatoa mawazo mazuri ya kuweza kuwawezesha ndugu zetu ambao wanakwenda kuretire sasa, wameshafanya kazi kwa muda wa miaka 60, miaka 50, nguvu zao zinakuwa dhaifu, namna gani wanaweza wakapatiwa mchango wa kuweza kujikimu kimaisha ili waweze kumaliza muda wao wakiwa wako vizuri zaidi. Nafikiri hili mwenyekiti wetu wa uchumi muda si mrefu anaweza akaitisha kikao kile tukajadili namna gani tunaweza kwenda mbele zaidi. Lakini hata fulana zilizoanzishwa na umoja huo bado kuna kila sababu ya kupanua wigo ili kila mwanagungu aweze kuvaa fulana inayomtambulisha kuwa yeye ni mwanagungu. Na wanagungu ni wengi sana, kwa hiyo kuna kila sababu ya kuzalisha fulana kwa wingi na kuzielezea kwa upana faida yake ili watu waendelee kuzitumia na waendelee kuona ubora wao. Ni haya yangu machache katika siku ya leo. Dhamira kubwa ilikuwa ni kutoa salamu zangu zaidi, lakini nimeamua kuyasema haya machache kwa niaba ya kupeleka taarifa ili watu waitafute taarifa hiyo kwa upana zaidi, nasi tutaifikisha kwa mheshimiwa katibu wetu ili aifanyie kazi kwa ufanisi zaidi, ili tuweze kueneza taarifa kwenye kila kona na tuweze kuona faida ya taarifa hizo kwa kupata taarifa ya kila mwanagungu alipo duniani, ili tuweze kujua ana tatizo gani, anafanya kazi gani, amekwama wapi, nini tumsaidie na tumpe ushauri gani. Ushauri usaidia sio paka pesa tu, ushauri, mawazo. Naamini katibu wetu ni mahiri sana, atalifanya hilo kwa uadilifu mkubwa kwa kuleta dhamira nzuri kwa wanagungu. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.